Hivi karibuni Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora iliwaleta pamoja wadau serikalini na sekta binafsi kutoka pande mbili za Muungano, yaani Tanzania Bara na Zanzibar, kufanya mapitio ya nyaraka ili kutoa tathmini ya hali ya utekelezaji wa masuala ya haki za binadamu na biashara nchini. Hii ni moja ya hatua za awali zinazotakiwa katika kuandaa mpango wa kitaifa wa haki za binadamu na biashara, jukumu ambalo tume imepewa na serikali kuratibu uandaaji wa mpango huo. Utawasikia wadau mbalimbali kutoka kwenye maeneo ya kipaumbele yanayofikiriwa kuwemo katika mpango huo. Fuatana pamoja nami ili kufahamu kile ambacho kimeanza kufanyiwa kazi. Awali ya yote, ninakukutanisha na mratibu wa uandaaji wa mpango huo ili atueleze hayo maeneo ya kipaumbele yalipatikana kwa utaratibu gani.
Katika hatua za kutengeneza mpango kazi wa kitaifa wa haki za binadamu na biashara, mtakumbuka kuwa serikali ilikasimu kazi hii kwa Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora ili kusimamia taratibu zote za uandaaji wa mpango huu. Mara baada ya kupata ridhaa hiyo kutoka serikalini, Tume ya Haki za Binadamu iliandaa andiko ambalo linaakisi namna mpango ambavyo utatengenezwa. Na moja ya hatua za awali kabisa ilikuwa ni kushirikisha wadau wa serikali, Azaki na jumuiya ya wafanyabiashara kuwapitisha kwenye mapendekezo ya namna ya kutengeneza ule mpango. Baada ya hatua hiyo ambayo imekuwa ikifanyika kwa kipindi cha mwaka 2013 kati ya Julai na Disemba, wadau wengi waliibua vitu ambavyo wangependa vionekane kwenye mpango huu wa haki za binadamu na biashara. Moja ya maeneo ambayo yalikuwa yakiibuliwa ni kuzingatia masuala ya watoto, masuala ya vijana na wanawake katika shughuli za biashara na katika sekta mbalimbali. Lakini pia msisitizo mwingine ulijikita kwenye kuangalia masuala ya utandawazi katika eneo la mitandao ambapo watu wengi au jumuiya nyingi wa Tanzania wanatumika, lakini kuna matukio mengi pia yanajitokeza kwenye mitandao. Na je, ilikuwa ni swali la kujiuliza, ni matukio yote yanayoonekana kwenye mitandao yanavunja ama yanapelekea kuwepo kwa haki za binadamu? Lakini baada ya kuwahusisha wadau, imeonekana kwamba jamii kubwa iko kwenye athari za matatizo mengi kutokana na masuala ya mitandao. Lakini eneo lingine ambalo lilitiliwa mkazo ilikuwa ni kuangalia masuala ya mazingira, uharibifu wa mazingira, masuala ya ardhi na masuala ya kazi katika sekta mbalimbali. Kwa hiyo mjumuiko wa mambo hayo yote ikapelekea sasa tutafute namna nzuri ya kuweza yale ambayo tumeyapata kwenye maoni ya wadau tukaweze kwenda kuyaangalia na kujua hali ya utekelezaji wake katika sekta mbalimbali.
Nao washiriki kutoka katika maeneo ya kipaumbele ambayo ni pamoja na uziduaji wa nishati, uzalishaji na usindikaji, kilimo na uchumi wa buluu, utalii na ukarimu, ujenzi na usafirishaji, mawasiliano ya kidigitali pamoja na biashara na fedha. Washiriki hawa wanatufumbua macho kuhusu kazi waliokuwa wanaifanya.
Kwa kweli nimepata uzoefu mkubwa sana. Kwanza mkusanyiko wa washiriki hapa ni ushirikishaji, yani hizi timu washiriki wanaundwa na kutoka sehemu, watu kutoka sehemu mbalimbali, na watu hawa washiriki wana background tofauti tofauti, wana uwezo tofauti, wana ujuzi katika maeneo tofauti tofauti. Kwa hiyo kushirikiana nao imenipa uzoefu mzuri sana, nimepata kujifunza mambo mengi, lakini nimepata kuona masuala mbalimbali ambayo yanazungumka katika masuala haya ya biashara na haki za binadamu, ustawi wa haki za binadamu. Kwa hiyo nimepata kujifunza mambo mengi kutokana na mkusanyiko kwanza wa watu wenyewe, washiriki kutoka maeneo tofauti. Kwa hiyo umekuja na uzoefu tofauti na ujuzi tofauti tofauti. Kwa hiyo tumekuwa tuna share pamoja. Kwa hiyo ile imenipa uzoefu mzuri sana. Kazi hii italeta mchango mkubwa sana. Eneo la biashara na haki za binadamu ni eneo ambalo linaibuka duniani sasa hivi. Kwa hiyo kwa kwetu sisi kwenye maeneo mengi haya yetu haya ya Afrika na hapa Tanzania ni eneo jipya. Kwa hiyo hata sheria zetu nyingi sana ukiziangalia bado zina mapungufu mengi katika eneo hili. Kwa hiyo zoezi hili ambalo tunalifanya sasa hivi tumeona kuna gaps, labda sehemu ambazo zina mapungufu mengi. Kwa hiyo ni kwamba sasa ikija kwenye mpango kazi utakuja sasa kucover, yaani kuaddress hayo mapungufu yaliyomo kwenye Ambayo tumeyagundua kwenye hili zoezi la kufanya mapitio ya haya machapisho, kufanya hii literature review. Kwa hiyo italeta mchango mkubwa sana.
Mimi nasimamia eneo linalohusiana na uzalishaji na uchakataji kwa maana ya manufacturing and processing. Katika eneo hili tunapitia haswa maeneo mbalimbali kuangalia kwa namna gani ambavyo sekta hii ya manufacturing and processing inavyoweza kufanya kazi zake kwa kulinda au kuheshimu haki za binadamu. Katika kazi hii tunayofanya, ni maeneo mengi ambayo tunayapitia katika eneo hili la manufacturing and processing, lakini kimahususi kazi hii katika kundi ambalo mimi nalisimamia, tumejaribu kuainisha baadhi ya maeneo ambayo tunaona ndiyo maeneo ya kipaumbele katika sekta hii, maeneo ambayo tumeona ni ya kipaumbele ambayo yanatakiwa kufanyiwa kazi na aidha kuangaliwa kama yanaweza kuingia katika mpango kazi wa kitaifa wa haki za binadamu na biashara ni maeneo ya ardhi, kwa maana kuangalia ni kwa namna gani sekta hii inaweza kufanya kazi zake kwa kutekeleza au kuheshimu haki za ardhi. Je, ni kwa namna gani haki za ardhi zimeweza kulindwa katika mchakato mzima wa utekelezaji wa shughuli za sekta hii ya uzalishaji na usindikaji.
Kilimo ni ndio uti wa mgongo kama ninavyosema kwa nchi yetu, lakini uchumi wa buluu nao ni muhimu kwa sababu tuna bahari, tuna maziwa, lakini tuna mito. Sasa katika kupitia nyaraka, sheria na maandiko tofauti tumegundua kwamba nchi yetu ina sheria za kutosha katika kuangalia kwamba sekta hizi mbili zinafanya kazi vizuri na zinachangia uchumi wa nchi. Lakini tukija sasa upande wa kulinda haki za binadamu, ambacho ndo tunaangalia haswa kwamba pamoja na kwamba hizi sekta ni muhimu na zinafanya kazi, lakini zisiwe na madhara yoyote kwa binadamu, kwa maana ya haki za binadamu. Sasa tulichogundua mpaka sasa hivi ni kwamba sheria zipo kulinda haki za binadamu, kulinda madhara kwa watu, tumia neno hilo. Ukienda kwenye kilimo kuna mpaka jinsi gani mbolea itumike bila kuwa na madhara, mbegu gani itumike kutokuwa na madhara. Lakini kuhusu ardhi, kwa mfano kama ardhi itachukuliwa, basi mtu ardhi yake imechukuliwa kama ni kwa kilimo, basi alipwe fidia. Kwa sheria ipo. Na kwenye uchumi wa buluu kama nilivyosema, hasa kwa Zanzibar kuna sera tayari ya uchumi wa buluu na inafanya kazi. Inaangalia mambo ya mafuta chini ya bahari, lakini uvuvi na vitu vingine, na kilimo cha mwani hasa ambacho ndio kinafanyika sasa hivi Zanzibar, na kuna sera nzuri na sheria nzuri.
Niko kwenye kundi la tunasema utalii na ukarimu. Tumepitia nyaraka mbalimbali kuhusiana na sekta hii ya utalii na ukarimu, na miongoni mwa masuala ambayo yamejitokeza, kwa ufupi tu niseme kuna swala la ushirikishwaji wa wananchi ambao wanaishi au wanapakana na hizi shughuli za utalii na ukarimu. Hapa nazungumzia mathalan kwenye utalii kuna hii ishu ya wananchi ambao wanaishi kwenye maeneo ya hifadhi za mbuga za wanyama, lakini pia kuna ishu ya wananchi ambao wanaishi kwenye maeneo ya ambapo kumejengwa hoteli za kitalii. Tukaona kwamba nyaraka nyingi zinaonyesha kuna malalamiko ya wananchi kutoshirikishwa kikamilifu kwenye masuala haya ya utalii na ukarimu, au tuseme uwekezaji kwenye utalii na ukarimu. Lakini pia kuna nyaraka pia zinazungumzia kwa namna ambavyo wananchi wanafaidika na hizi shughuli za utalii na ukarimu. Kwa hiyo sisi tumeona kwamba hili swala la ushirikishaji wa wananchi kwenye masuala ya uwekezaji wa utalii na ukarimu ni miongoni mwa hoja ambazo tungependa kuziona zinatokea kwenye mpango kazi wa kitaifa wa biashara na haki za binadamu.
Nashiriki katika kuandaa eneo la ujenzi na usafirishaji. Na eneo hilo la ujenzi na usafirishaji lina mambo mengi, ikiwepo kuhudumia makampuni ya binafsi na ya kimataifa ambayo yanawekeza nchini katika kuweza kusafirisha na kutoa huduma mbalimbali.
Kwenye eneo la usafirishaji na ujenzi, tulichoweza kukibaini katika kufanya tathmini, tumebaini kwamba kuna mikataba ya kimataifa, kwa mfano ya eneo la usafirishaji ambayo haijaridhiwa kama mkataba wa road trafficking na mkataba wa barabara unaohusu zile alama za barabarani. Ingawa tuna zile alama, lakini kuna mkataba haujaridhiwa. Kwa hiyo katika kuandaa mpango huu wa kitaifa wa haki za binadamu na biashara, tunaweza kama waandaaji kushauri serikali kuangalia mikataba hiyo na kufanya tathmini kama tunaweza kuiridhia kwa kuangalia muktadha wa taifa letu.
Mimi ni mjumbe au mdau kwenye kikosi chenye wataalamu wanaoangalia mpango kazi wa kupitia nyaraka mbalimbali kwenye upande wa mawasiliano ya kidijitali, ikiwa ni pamoja na mawasiliano ya kutumia simu, redio na televisheni. Kwa lugha ya kigeni inajulikana kama digitization and telecommunication. Kundi timu yetu imegusia maeneo mbalimbali ya kidijitali, ikiwa ni pamoja na ulinzi wa mazingira, kwa sababu tunatambua kwamba hivi sasa kuna vifaa vingi vya electronics vinaingia, lakini utaratibu tunajaribu kuangalia utaratibu gani ambao utatumika katika mfano kudispose au kuharibu hivi vifaa ambavyo vitakuwa vimepitisha muda wake, na pia katika kulinda vifaa ambavyo vitakuwa havina ubora kuingiza nchini. Kwa hiyo tunaangalia maeneo hayo. Maeneo yote tunaangalia kwenye maeneo ya mikataba ya kimataifa, na tunaangalia pia mikataba ya kikanda, na tunaangalia pia na sheria na taratibu ambazo ziko nchini kama zinakidhi. Na sehemu ambazo tunaona kama hazikidhi tunatoa mapendekezo ambayo yataiwezesha nchi au watunga sera na watunga sheria kuhakikisha kwamba wanayamulika hayo maeneo na kuangalia kama yana mapungufu na ni jinsi gani wanaweza wakaboresha ili kuangalia ili kuwawezesha wananchi au wawekezaji kuheshimu haki za binadamu katika biashara.
Na swala la biashara na fedha limejitokeza kwenye maeneo yote ya kipaumbele tuseme, kutokana na nature ya mpango wenyewe. Lakini katika majadiliano ya eneo letu la kipaumbele ambalo ni biashara na fedha yenyewe, swala la kodi tumelijadili. Swala la kodi kwanza naweza nikalizungumzia kwamba katika nchi yote duniani tuseme inategemea kodi ili iweze kutekeleza maeneo yake yote ya vipaumbele ikiwemo Tanzania. Tanzania tuna mifumo mizuri tu ya kodi, na lengo la kodi ni kwa ajili ya kuipatia serikali yetu kipato ambacho kitawezesha utekelezaji wa miradi mbalimbali ya maendeleo.
The work that the SHRAG is doing is to help development of the National Action Plan for Business and Human Rights. Currently, the technical teams from the various sectors are doing literature review for purposes of developing the benchmark that will be able to inform the development of the National Action Plan. I have seen in the groups that the teams are looking at the existing laws, the status in relation to various issues that affect human rights within the business sector. And it is quite important that as Tanzania moves ahead to develop the National Action Plan, it has a basis on what it can be able to improve, because we know that there is work that is already going on. So the benchmark is a very important exercise that will be able to inform further studies and to come up with real actions that can be able to help develop concrete activities that Tanzania will take in the next few years to improve the business environment.
Kwa muktadha huo huo, katika huu mchakato, hivyo zoezi ambalo lilifanyika Arusha la kuanzia tarehe 20 mpaka 25 lilikuwa na dhumuni kubwa la kupitia nyaraka kutathmini Katika hizo sekta ambazo ni mtambuka, katika hizo sekta ambazo tuliona ni za kipaumbele, hali ya utekelezaji wa haki za binadamu nchini ikoje? Na kupitia uchambuzi huo wa nyaraka ndo tutapata tathmini ya hali ya haki za binadamu na biashara nchini, na hivyo kuweza kubainisha vipaumbele ambavyo vitaakisiwa kwenye mpango kazi wa kitaifa wa haki za binadamu na biashara.
Zoezi la mapitio ya nyaraka litafuatiwa na zoezi la kukusanya maoni kutoka kwa wananchi na wadau mbalimbali. Zoezi hili litakuwa ni shirikishi na la wazi, hivyo jiandae kutoa maoni yako.